Ni siku njema ambayo imempendeza Mungu. Mimi ninaitwa Mchungaji Uweza Kasunga. Leo ninao ujumbe mzuri ambao ni ujumbe kutoka kwa Mungu na ni ujumbe wa kipekee sana ambao nadhani utakupa tumaini jipya kwa wewe rafiki yangu, baba yangu, mama yangu, kijana mwenzangu, lakini pia na mdogo wangu pia. Kabla sijausema ujumbe wenyewe, natamani tumuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo nipo mbele zako, naomba unisaidie nianene maneno yako ulioniagiza kwa watu wako. Amen. Ujumbe wa siku ya leo unaitwa moyo wa shukurani. Ninapozungumza kwa habari ya shukurani, shukurani ni kitu cha ndani ambacho mtu hukitoa kwa lengo au dhumuni la kusema asante. Tukienda kwenye maandiko, kwenye kitabu kile cha Zaburi sura ya 111, maandiko yanasema kwamba nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu wa moyo na katika makutano. Na jioni ya leo ni jioni ya kipekee sana ambayo Mungu amenipa ujumbe huu mzuri wa kuweza kufikisha mbele yako. Kiufupi, unapokuwa unamshukuru Mungu au unapokuwa unamshukuru mtu, inakupa urahisi wa wewe kwenda kuomba tena kitu kingine kwa yule mtu uliyemshukuru. Usipomshukuru, sina uhakika kwamba unakuwa na ujasiri mkubwa wa kwenda kushukuru. Maandiko yanasema kwamba nitamshukuru Mungu kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu wa moyo, lakini pia na katika makutano. Huu moyo wa shukrani ni mzuri sana kwa sababu unatupa ujasiri mkubwa sana na mzuri pia wa kuweza kuomba tena. Lakini pia ni kitu kizuri, lakini pia ni chema mno katikati ya maisha yetu sisi na maisha ya kila kiumbe hai. Nadhani hata wanyama pia wana moyo huu wa kushukuru. Ng'ombe anapokuwa anazaliwa, yule ndama ni lazima baada ya kutoka akikaa siku zaidi ya 1, 2, 3, ukiona ndama harukiruki, basi lazima wewe mfugaji utakuwa una moyo kwamba huyu ndama atakuwa amezaliwa ni kilema au ni mzima. Lakini ukiona siku ya kwanza, siku ya pili anarukaruka, nadhani wewe kama wewe utakuwa na furaha na utashukuru kwamba ni ng'ombe wangu amenipa kiumbe ambaye ni sahihi. Lakini sisi watu ambao tunamjua Mungu ni vyema zaidi kumshukuru Mungu katika kila jambo ambalo anatufanyia. Kwa sababu unayenitazama pengine una umri mkubwa kunizidi mimi, kumzidi baba yangu, lakini pia una vitu vingi ambavyo umefanikiwa na vingine bado hujafanikiwa. Lakini katika vyote ni vyema zaidi kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Na maandiko pia yanasema mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Hivyo kumshukuru Mungu ni vizuri zaidi kwa sababu tunakuwa tunampa Mungu neema ya kutupa vitu vingi zaidi. Tukisoma kwenye kitabu kile cha Kutoka kinatueleza wazi wana wa Israeli baada ya kuvuka ile bahari ya Shamu walimshukuru Mungu kwa kuimba. Lakini pia tukiona katika kitabu kile cha Yoshua, kipindi Yoshua anaivunja ile ngome ya Yeriko. Tunaona pale baada ya kuivunja ile ngome ya Yeriko watu walimshukuru Mungu. Na sisi watu ambao Mungu ametupa uzima, tumefika mpaka siku ya leo, ni vyema zaidi tukamshukuru Mungu katika kila jambo. Asante sana kwa kunisikiliza, lakini pia na Mungu akubariki. Amina.